إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam, rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama pamoja na masahaba zake na ahli zake na wale wote waliomfuata kwa wema mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akiirithi hii ardhi na vilivyomo. Ama kwa kweli ni furaha iliyoje biidhni al-Maula azza wa jalla, tawfiki kuufahamisha umma wa Kiislamu. Lengo kuu ya channel hii ni kuelimisha umma, Sauti hii inshallah Allah pale ambapo kwa taufiki yake itapofika na ikasikika, matarajio yetu kuwa umma utaelimika kupitia channel hii. Hilo ndo lengo kuu. Na labda niwaeleze tu mambo mazuri ambayo inshallah tunayotarajia kuyafundisha katika channel hii. Na hasa hasa tukizingatia hivi sasa watu wanajiandaa kwenda kufanya hija na kufanya umra. Kwa hiyo kuna haja Waislamu kuijua hija yao namna inavyofanywa kisahihi, kama Mtume sallallahu alaihi wasallama pale alipokuwa amekwenda kufanya hija akiwa na masahaba zake, aliwaambia khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada yenu ya hija, bimaana jifundisheni ibada yenu ya hija. Tunatarajia kuwafundisha watu hija namna inavyofanywa hija, namna inavyotekelezwa kiusahihi kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha yeye mwenyewe. Sio hija peke yake, na umra vile vile. Kwa wale ambao wanatarajia kwenda kufanya umra, inshallah watapata mafundisho kupitia channel hii. Hilo jambo la kwanza. Lakini lingine tunatarajia inshallah kwenye channel hii kuleta ilmu. Elimu hii haijazungumzwa sana kwenye TV na kwenye website mbalimbali. Elimu hiyo ni ilmu al-faraid, ilmu ya mirathi. Mtume sallallahu alaihi wasallam elimu hii aliisema hapo nyuma, anasema taallamu al-faraidha fa innaha nisfu al-ilm, jifundisheni ilmu al-faraid kwani ni nusu ya elimu, ni nusu ya elimu. Sasa kwa maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa faraidh ni nusu ya elimu, tumeona kabisa makusudio na dhamira yetu kubwa kuifundisha elimu hiyo kupitia channel hii. Matarajio yetu elimu hii insha Allah biidhni al-Maula tutaifundisha kupitia channel yenu hii pendwa, ili Muislam awe na maarifa, tena maarifa yaliyokamilika kabisa ndani ya elimu hii. Na vile vile mambo mazuri ambayo yatakayopatikana katika channel yenu hii, tuna vipindi ambavyo tunakusudia kuvifanya. Ni kipindi cha Ma'al Anbiya, pamoja na mitume. Pamoja na mitume humo tutapata visa, tutapata mazingatio katika maisha ya mitume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Katika kipindi hicho cha Ma'al Anbiya tutajifunza visa, vile vile tutajifunza maisha yao namna walivyokuwa wakiishi mitume sallallahu alayhi wasallam, kwani katika maisha yao na visa vyao kuna mazingatio. Tutaangalia sana engo hiyo. Na vile vile insha Allah biidhni Maula katika chaneli yako pendwa hii tutausomesha na kuufundisha na kuelekeza Uislamu sahihi ni upi ambao Muislamu anatakiwa aishi nao kama Muislamu katika jamii ambayo ya Waislamu wenziwe na jamii ambayo si ya Waislamu wenziwe, aishi vipi. Na si hayo tu, na mengineyo mengi yanayohusu Uislamu, yanayohusu Uislamu kwa ujumla, yote mtayapata humu, vipindi mbalimbali vinavyofundisha Uislamu na mambo ambayo Ni mazuri katika Uislamu. Tutapata humu sira za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunatarajia kufanya hivyo, watu wamjue Mtume sallallahu alaihi wasallam na maisha yake, Mtume aliishi vipi na jamii aliyoishi nayo ya Waislamu na jamii isiyokuwa ya Waislamu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi nayo Makka na aliishi nayo katika mji wa Madina. Matarajio yetu insha Allah itakuwa ni channel yenye manufaa kwa umma na vipindi hivyo vingine ambavyo vinahusu jamii ya Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu. Na hapo sehemu kubwa tutamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyoishi na jamii ya Waislamu na aliishi vile vile na jamii wasiokuwa Waislamu, aliishi nayo vipi. Na tutaona humo Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyofundisha Uislamu, na Uislamu huu tunatarajia inshallah ndio ufatwe kwa wale ambao watakaisikia channel hii. Kwa hiyo shima alaikum Waislamu kusubscribe channel yetu hii na kucomment na kulike vile vile, ili upate mazuri ambayo tunatarajia. Na inshallah matarajio yetu kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ili mafundisho yetu yawe kweli yanalenga katika umma ule wa Kiislamu na umma usikuwa wa Kiislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.